Greetings from wherever you're watching us from. Welcome to PMTV Kenya and our weekly show. This is the weekly wrap up with me, Christabel Njeri, na kama kawaida, I do not do this alone.
My name is Anton Dolo. Karibu sana mtazamaji wa PMTV Kenya katika kipindi chetu leo hii tukizungumza mambo ambayo yametendeka wiki nzima kuhusiana na masuala ya kisiasa. Ujambo Njeri?
Sijambo.
Karibu sana kwenye kipindi hichi cha leo pia wewe. Na a lot has been happening kwenye field of politics, a lot has been happening. Na let's start with the elephant in the house, ODM.
The Orange Democratic Movement. It has held its special delegates today, which was hosted by the Linda Ground faction at the ASK Jamhuri Grounds. And also we had the People's NDC held by the Linda Mwananchi faction at Ufungamano House here in Nairobi.
Bila shaka ni chama cha ODM ama chama cha chungwa ambacho kilikuwa na mikutano miwili, upande mmoja kama ulivyosema ukiongozwa na Sifuna, upande ule mwingine ukiongozwa na seneta Daktari Oburu Odinga. Na kweli kabisa mambo mengi yamefanyika pale katika ule mkutano ambao ulikuwa pale Jamhuri wake Oburu Odinga, maanake huu ndio mkutano wa kwanza kabisa kuandaa baada ya kifo cha aliyekuwa kiongozi wa chama hicho Raila Amolo Odinga mwaka uliopita, na we saw a lot of emotional moments wakati ambapo alikuwa anamkumbuka hayati Raila Amolo Odinga pale, viongozi hata wakiweza kulia, lakini ni kwamba kuna baadhi ya viongozi wameweza kuchaguana upya pale katika chama kile, wengine wakifurushwa na tayari sasa hivi ni kwamba Daktari Oburu Odinga ndiye sasa hivi party leader wa chama cha ODM,
We want the party leader who has been duly elected by the National Special Delegates Convention to come up here so that the instruments of power can be handed over to him, of the ODM power, the instruments of ODM power. Akuja hapa juu.
huku akimfurusha
Vihiga Senator, that is Vihiga County Senator Godfrey Osotsi, as his deputy party leader, where he was also, when he was being confirmed, that is Oburu Oginga, he was given the ODM elements of power, including the ODM constitution, which gives him the right to lead ODM legally. Remember, he had been appointed, but the Linda Mwananchi faction, they had been calling for the NDC, which meant for them ni hawakuwa wametosheleka na the way Oburu Oginga was given, or rather was elected for the ODM party leader seat. So today they confirmed him, akapewa the ODM constitution. Now today officially he is the ODM party leader.
Bila shaka anasema anataka power, na baadhi ya viongozi wengine ambao pia wameweza kuchaguliwa pale ni kwamba ni pamoja na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ambaye sasa atakuwa ndiye naibu party leader wa chama kile cha ODM, pamoja na gavana wa Kisii Simba Arati pia atakuwa anajaza nafasi ya Godfrey Osotsi. Rosa Mbuyu ameweza kuchaguliwa pia kama Secretary for Political Affairs, na pia Ruth Odinga amekuwepo pale.
Deputy, sasa nataka proposer ya His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir kama Deputy Party Leader wa ODM.
Yeah, amechaguliwa for the position of Deputy National Organizing Secretary, and we also have Homa Bay County Governor Gladys Wanga retaining her seat as ODM National Chairperson.
Bila shaka na kuna kitu ambacho ningependa tuzungumze, maanake tumemwona
Today, I stand before you not just as a proud life member of ODM, but as a voice of the vibrant, hopeful, and resilient young Kenyans.
ama mtoto wake Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, amekuwa sana akiegemea upande wa Linda Mwananchi pale upande wa Sifuna, lakini siku ya leo basi amejitokeza na ameweza kwenda ule mkutano ambao ulikuwepo pale Jamhuri Grounds na basi maswali yameibuliwa. Inaweza kuwa ametema Linda Mwananchi ama ni kipi kimetendeka? Manake wengi walikuwa wanasema kwamba huenda akakosa, manake hivyo ndivyo watu walikuwa wanadhania kwamba atakosa ule mkutano, lakini akafika pale akasema kwamba ODM is home na hapa ndipo nyumbani, na basi akaweza kumwambia kiongozi wa chama kile Oburu Odinga kwamba unajiita Gen Z leader, basi consider the youths for positions in this party as well as nominations before the next general elections ambazo zitafanyika mwaka ujao.
And we also had at the Ufungamano House, things are still boiling nicely. Here we had Sifuna, where he dismissed the SDC that was held at ASK Jamhuri Grounds, where he said he actually termed them as fake, saying that he cannot be the SG of mediocrity.
Naweza kuwa katibu mkuu wa ODM, katibu mkuu wa Raila Amolo Odinga miaka Mnaniona hivi? And then I become the SG of mediocrity. Me.
Tunaweza kumbuka Sifuna has been ousted at the NEC, where the tribunal yesterday they struck out his petition for his reinstatement as ODM SG, but again they struck it out and they advised that ODM and Sifuna should go back to the drawing board and follow the legal process ya kutoa SG.
Bila shaka Seneta Edwin Sifuna na ule mkutano wa wanauita ambao upande ule wa Linda Mwananchi wameuita People's Delegate Conference kule Ufungamano House katika jiji la Nairobi, ni kwamba polisi walikuwepo pale, walikuwa wamewekwa pale katika lango lile kuzuia watu kuingia pale ndani, na tulimuona kiongozi wa Embakasi Mashariki mbunge Babu Owino akisema, akiweza kuwakemea sana polisi ambao walikuwa wanazuia wananchi basi kuingia pale ndani. Miki kitu ambacho kinanishangaza sana ni kwamba kule upande ule wa Linda Ground ni kwamba polisi walikuwepo, lakini kuhakikisha usalama. Upande ule mwingine polisi walikuwepo, lakini kuhakikisha kwamba basi wananchi hawajaingia pale katika ule mkutano. Kurasa mbili tofauti ambazo tunazisoma siku ambayo imefanyika siku ya Ijumaa ama siku ya Friday katika kaunti ya Nairobi. Sijui Bella wazungumzia vipi swala hilo zima la polisi kuwepo kule katika Ufungamano House siku ya Ijumaa kuzuia vijana na pia wananchi kuingia katika ule mkutano wa People's Delegate Conference wa Sifuna.
We've seen Babu Owino actually, it's kind of confronting the police, telling them they're not supposed to kuzuia watu kuingia kwa mkutano, where the police actually saying that they had not issued a notice that such a meeting will be held in town. So probably to them they had not issued a notice, that is according to the police. But to Sifuna it's Raila's blood lives in us. To Sifuna and Babu, Raila's blood lives in us. So the same way Raila will confront and go through situations with the police, we've seen the same spirit with Babu and Sifuna.
Nilikuwa namsikiza Babu Owino akisema kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa anampenda sana Raila Amolo Odinga ni Senator Edwin Sifuna, na iwapo kuna mtu ambaye basi Mungu anamtengeneza na anaweza kumprepare na kuweza ile tunasema kwamba kumlinda zaidi ni Edwin Sifuna. Hivyo ndivyo alikuwa anazungumza kule, na magavana tu akiwepo Gavana James Orengo wakizidi kupinga serikali. Kamsikiza Caroli Omondi akisema kwamba baadhi ya watu ambao tuliingia katika chama kile cha ODM, maana chama kile, kumbuka wakati ambapo baba Raila Amolo Odinga ambaye alikiongoza tangu mwaka 2005 2005 pale hadi alipoaga dunia mwaka jana, ni kwamba Caroli Omondi alikuwepo pale katika kile chama na akasema kwamba ni mimi tu pekee out of 5 members ambao tuliacha kile chama, basi mimi nimekuwa katika ule upande wa Linda Mwananchi. Mpasuko tu ambao unazidi kushuhudiwa kila kuchao katika chama kile cha ODM, huku sasa hivi ni bayana kwamba Oburu Odinga atakuwa anaanzisha mazungumzo rasmi na serikali ya Kenya Kwanza.
Today, him being given the ODM constitution actually gives him a leeway for him to start the formal or rather official negotiations with the UDA party. And also we've seen some of the leaders from the coastal region saying that ODM party must give the deputy president come 2027, and rather President William Ruto's running mate. We wait to see how that plays out.
Bila shaka sijui mbona tunazungumza hili sana hivyo, maanake nilikuwa namsikiza pia gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye sasa hivi ndiye deputy party leader wa chama kile cha ODM akisema kwamba mimi kama gavana namsupport Hassan Joho kwamba natosha. Kweli kabisa, na alikuwa Hassan Joho alikuwa naibu wa party leader Raila Amolo Odinga, na cha kweli ni kwamba nafikiri it's too early to discuss such kind of matters, maanake bado hatujaingia kwenye table, we have not even discussed what we as ODM. Ni kweli wamesema kwamba the least they can take is a deputy president position, but then we have not yet started the negotiations with the UDA party, so nafikiri they should just wait and tuache kupingana sana, maanake pia nilimsikiza Kingi akisema ili swala la kumchagulia deputy president inakuwa ni swala ambalo si nzuri.
But we've also seen Oburu Oginga again today repeating that power comes first and everything else follows. You're not able to serve the people if you do not have power. So it seems the ODM is really going out and all in to gain that power.
Because I think they've been out of government for the longest. They've been in the opposition probably since when ODM was formed. Wamekuwa in the opposition for so long. But it seems with OburuOginga, his mantra ni we want power and power we will get. It's saddening that with Kenya where we are, with those years of independence that we have, we still have the issue of mass bodies being buried in one grave, that they are not actually hazitatuliwi kwa njia inayofaa. All they'll do is come, give statements without actually giving accountability or rather punishing or rather even clarifying where they came from.
Wanasema pia nikakumbuka yule suspect ambaye alishikwa kwa kuweza, alisemekana kwamba aliweza kutupa na kuua ile miili kule katika eneo la Kware Jumaisi. Baada ya kupotea, alipotea hivyo tu na polisi hawakuweza kumpata tena. Ikanishangaza sana nikisikiza Murkomen akisema kwamba yeye serikali inajua penye unalala, umelala na nani na umelala wapi. Ni vipi hawajui wale?
I think also probably to go back to the ODM story, we've seen reactions of people online asking the validity of how those positions were ratified.
Bila shaka
Because I think following the proceedings, ama how the event was conducted, all they did is ask for a proposer and a seconder. What happened to the ballots, to the hidden ballots? Was that the right way? Because we've had the still SG, the ousted SG, Edwin Sifuna, saying that the best way for ODM to have an SG is to use the ballots, that the delegates can come, cast their ballot, and they will have an SG of their choice, as opposed to having the proposer and the seconder way.
tutaendelea kushuhudia upinzani upande ule wa Sifuna ukizidi kupinga swala hilo nzima la kuchaguliwa kwa viongozi mbalimbali pale katika ile Linda Ground fraction ama faction ya ODM. Ndio mambo ilivyo.
And also we've had our CS akisema kwamba Kenya tuna mafuta. Shell inasema Kenya we might be having shortages.
Inanishangaza sana. Unajua unaona kampuni za ndege zikisema kwamba zinapandisha nauli, alafu Kenya tuambiwa kuna mafuta. Kampuni our top retailers in the country zinatoa statements kwamba kuna mafuta. So who should we believe? Kwa pale mtazamaji wa PMTV Kenya, imekuwa ni makala ya weekly wrap up ambayo inakuja kila siku ya mwisho wa wiki. Basi hivyo ndivyo hali ilivyokuwa siku ya Ijumaa kule katika eneo la Jamhuri Grounds. Mambo na mafuta pia tumezungumzia pia miili ambayo imezikwa ama iliweza kufukuliwa kule eneo la Kericho, eneo la makaburini. Na nafahamika kama Ntondolo na hii ni PMTV Kenya.
A reminder that this episode has been sponsored by Playmaster Kenya. Remember to bet responsibly, and betting is not allowed for people under the age of 18 years old. Christabel Njeri, and this is PMTV.